Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Atlas Media TV. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea habari ambazo ni za uhakika tukiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Leo tuko tariki 31 mwezi wa 12 mwaka 2022 katika hali ya kufunga mwaka. Sasa basi, kama jinsi unavyoona niko kwenye kijiji cha Kiliba. Utajiuliza kwa nini timu nzima ya Atlas Media TV iko hapa. Nikujuze tu kwamba shirika la Foba Bukombe et Ami ni shirika ambalo lipo kwa ajili ya kuwajali watoto mayatima, wale wasiojiweza na pia wajane. Kwa hiyo leo waliona katika hali nzuri ya kumalizia mwaka wapate kuleta kile kidogo ambacho walichonacho kwa ajili ya kusherekea mwaka ili wapate kuchangia na watoto mayatima. Nikujuze tu kwamba shirika hili lipo kwa ajili ya kujali hao watoto mayatima na wale wasiojiweza. Kwa hiyo waliona kwamba waje kuwaletea kile kidogo ambacho ni chakula, ikiwemo mchele, maharage, mafuta, sabuni na vingine ambavyo utakavyoviona kwa siku ya leo. Kwa hiyo nikukumbushe tu kwamba mayatima ni watu ambao wanaishi kwa ziki, wajane na wale wasiojiweza ni watu ambao wanaomba faraja. Ndio maana shirika la Foba liliona vema katika hali ya kufunga mwaka wa 2002 waje kuchangia pamoja na hawa mayatima, wajane na wale pia ambao wasiojiweza. Mengi na zaidi utayaona kwenye video hii na tushirikiane kwa kila kitu hiki na kile. Acha nikupe nafasi ili ushuhudie ni kipi ambacho shirika ya Foba ilikuja kufanya kwenye kijiji cha Kiliba kwa ajili ya watoto mayatima, wajane na wale wasiojiweza. Karibu.
Fatuma Sonia. Fatuma Sonia.
Kamata pale.
Sawa, mnaenda. Perpete Bisimwa.
Perpete Bisimwa.
Chance wa Kilinda. Sifa Rusia.
Msaidie mtoto.
Msaidie baba. Ibrahimu Jean Pierre. Irezi Mwamiri.
Leta na hiyo saki huko.
Bahati Rugaruka, Mugaruka.
Leta na reki kwenda.
Juste Balola. Mami Kabwe. Kuya. Patie mafuta huku petit. Maîtrise Galate. Maîtrise Galate.
Maîtrise.
La joie Shubagira.
La joie.
Fani Zena. Fani yako hii. Mchele. Dorcas Meladian. Alice Bahati. Amunazo Abampendi. Linda Maleke. Musa Lungwe.
Ya ndomo ulisema alienda.
Anagonjwa mtoto. Ako kwa hospitali.
Nabunane Monewa. Ai. Esther Nzuruni. Ornella Elila. Beba Ornella, tosha bido pale. Ornella Elila.
Bwana mpumena. Aweza.
Esther Rusambia. Esther Rusambia. Huko mwenyewe iko hapa mwe hakupata na alikuya.
Mwenye akuitiwa.
Jina ni nani?
Ugawaji tayari umeanza. Labda utajiuliza ni kitu gani ambacho kiliandaliwa au kilitolewa kama msaada kwa ajili ya hawa watoto mayatima. Nikujuze tu ni kwamba ni chakula ikiwemo mchele, maharagi, kuna mafuta na sabuni pia. Hicho ni chakula ambacho kilitolewa na shirika la Foba Bukombe et Ami ambacho kitatolewa kwa ajili ya watoto mayatima wanaopatikana kwenye kijiji cha Kiliba.
Tunaita Venkere Mirindi.
Hapa ninaye mama kwanza ambaye ana mtoto, sijui tutapata kujua kama ni mtoto wake au ni mjukuu wake.
Njoo huyu njoo.
Mama, habari yako?
Mzuri mama,
Hebu tuambie kwanza siku ya leo unajisikiaje?
salama kabisa.
Huyu ni mtoto wetu au ni mjukuu?
Mjukuu.
Aha, shirika la Foba liliamua kuwakumbuka kwa siku ya leo. Unajua leo ni tariki 31, tunafunga mwaka. Waliona ni vyema kuja kuchangia na mwe kile kidogo na kuja kuwaletea kile ambacho mtajisikia na ninyi kama ninyi ili mpate kufurahi kwa ajili ya sikukuu ya mwaka mpya. Una nini ya kuongea?
Mimi nashukuru sana, Mungu awabariki, waendelee na kazi hii, kazi banaanza, Mungu aendelee tu kubachunga na kukubalinda.
Asante sana. Bado tunaendelea, bado tunaendelea. Nilikwambia ugawaji ndo unaendelea. Leo ni tariki 31 mwezi wa 12 mwaka 2022. Tuko katika harakati ya kufunga mwaka. Ndugu, nikwambie kitu kimoja tu. Kuna watu ambao sasa hivi mpaka kwa muda huu hapa tuko Afrika, tuko DRC Uvira, mpaka sasa hivi hawajajua kesho watakula nini. Lakini kumbuka, unaweza kuwa na kile kidogo, unakuwa na cha kusaidia mwingine mtu, binadamu mwenzio, kama mayatima, wajane, wale wasiojiweza, kuna walemavu. Pitia hata Atlas Media TV kama una mtaji wako, una msaada wako ambao unaweza ukataka kuutoa ili kusaidia mayatima na wale wasiojiweza, basi utapata kushuhudia jinsi gani msaada wako utafika na tutapata kuwafikishia na utashuhudia. Karibu dada. Habari yako?
Espoir Makuba.
Espoir
Kwanza kwa majina jitambulishe wakufahamu.
Claude Matayo.
Mimi naitwa Masera Kajinaki.
Masera Kajinaki, hebu niambie kwanza unajisikiaje?
Ndiyo. Nasikia raha sana, nasikia fiere sana na raha sana kwa sababu nilikuwa nakosa vya kufetea amo juu na watoto yangu. Ndio maana nasikia mzuri sana kwa kuona na mimi napata maharagi na mchele na sabuni na mafuta. Kesho nifete mwaka bambi kunyumba.
Shirika la Foba liliamua kukukumbuka wewe pamoja na wadogo zetu, watoto wetu. Nini ambao unalola kuambia hasa kiongozi mkubwa Bukombe Jospin, unamwambia nini?
Nawaambia Mungu awabariki, wazidi, wasiachilie hapa, wapate kuendelea.
Asante sana. Naam, hapa ninaye baba ambaye kidogo atajitambulisha kwa majina tumfahamu na ana mengi ambayo atatuhadisia kufatana na hichi ambacho kimefanyika siku ya leo. Baba, karibu na ututambulishe kwa majina.
Ndiyo journaliste, mimi jina ni Buhendwa Volonté, niko coordinateur wa Fondation Bukombe et Ami. Alafu siku ya leo tulipendelea kuja kupitisha mwisho wa mwaka pamoja na watoto wa yatima ambao tunawahudumia. Alors tunawasomesha na tuliona hapa mwisho wa mwaka inafaa wale watoto pia wafurahi nyumbani wapate chakula, na ndo ile tulileta chakula kidogo ili tuwagawie wapate kufurahi pamoja na wengine watoto nyumbani.
Na kwa nini mliamua kuja kusaidia watoto tu wa Kiliba, tena Kiliba ya chini, wakati Kiliba ni kijiji kikubwa? Kwa nini mliamua kuja huku tu?
Hapa kuna watoto wa sehemu mbalimbali. Ni kusema kuna watoto wa Kiliba ya juu, kuna watoto wa hapa Kiliba Centre, Kiliba Siki, kuna watoto wa secteur 7, kuna watoto wa Kaorooro na watoto wa ingine eneo mbalimbali. Ni kusema hapa ni mkusanyo wa watoto, sio tu wa Kiliba tu.
Na kwa nini shirika lenu linajulikana kwa jina la FOBA? Nini maana ya FOBA?
FOBA ni Kifaransa, inamaanisha Fondation Bukombe et Amis. Donc ni kiwanda ambayo jamaa ya Bukombe ilijitia pamoja na marafiki, wakasema watolee, wao wanatolea msaada kwa watoto wa yatima ambao wanazagaa sana ndani ya mji.
Shirika hili lina miaka mingapi toka limeanza?
Shirika hili limeanza inakuwa na miaka 6 sasa. Hii ni mwaka wa 6. Na mweli mwaka miaka 6 tunahudumia watoto sehemu mbalimbali. Tunahudumia watoto hata munako Plaine de la Ruzizi, yani Luvungi, Sange, na tukienda Uvira tunafika hata Makobola, huko kote Uvira, Kavimvira, kule kote tunawahudumia watoto. Na kila mwaka tunaamua wapi tutaenda. Kuna mwaka tunaenda Luvungi, kuna wakati tunaenda Makobola, lakini hii mwaka tulisema tunaenda hapa Kiliba.
Lengo lenu kubwa ni nini hasa?
Lengo letu ni kusindikiza wale watoto wa yatima. Maana unajua mtoto wakati anapoteza mzazi anakuwa kama ni mtoto mwenye anakata tamaa. Huyo mtoto hawezi endelea, ule mtoto hasomi. Alors sisi sasa ni kumsindikiza huyo mtoto, tumlee, tumuhudumie ili naye akomae na awe wa mafaa ndani ya muji, ndani ya societe na ndani ya jamaa yake.
Najua kuna changamoto nyingi ambazo mlipitia mpaka kufanikisha hili jambo, licha kwamba ni jambo la muhimu sana kwenye jamii na linaridhisha. Hebu niambie, una ujumbe gani ambao unautuma kwa wakuu viongozi wako wa shirika hili la FOBA?
Kwa wakuu viongozi ni kuambia kama wajipe moyo, waendelee na hiyo roho ya msaada kwa yatima. Yaani ni kazi muhimu sana. Ukiangalia watoto kabisa, maisha ambayo watoto wanaipitia, watoto wa yatima zaidi, kweli inahuzunisha. Kwa hiyo naomba tu wakubwa wawe na ile moyo, wajipe nguvu na moyo wa kutoa ili wale watoto tuwahudumie.
Asante sana.
Muvifuko tuko tunagusa. Si haiko sio mzungu alileta hivi, hapana. Ile ni mfuko wetu peke tunagusa.
Twende.
Famille Bukombe inajikaza inaleta hivi. Sasa tutafanya hivi. Tunaona kama kuko maragi kidogo inabakia pale. Na japo hiyo ni maragi yenu. Sasa tutafanya hivi. Tusikilizane, tusikilizane.
Kwanza
Kila sachet moya watu tatu wakawa ndo mwenee. Tutakuwa tuna watu tatu tunawapa sachet, batatu sachet.
tunaita liste batatu wanakuja.
Tunaita liste batatu banakuya banapewa sachet yao. Kisha mwe peke mtagabula. Asante sana.
Na mtazamaji wa Atlas Media TV, najua ulikuwa nami mwanzo mpaka hapa tulipoishia. Nikujuze tu ya kwamba sababu ya Atlas Media TV kuwa Kiliba ni kwa sababu Fondation Foba ilikuja kupana chakula kwa watoto mayatima ambao wanapatikana kwenye kijiji hichi cha Kiliba, na ni kwa sababu tu ya kumaliza mwaka ili nao wapate kusherehekea mwaka kama watoto wengine. Niseme tu kwamba nitoe shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wanaendelea kufuata Atlas Media TV, kwa wote ambao walitoa support kwa hichi ambacho kimefanyika, bila kusahau wakuu viongozi wa FOBA ambao wanapatikana nje ya nchi, bila kumsahau Jospin na wengine akiwemo Barthelemy na wengine ambao siwafahamu. Mungu awajalie na Mungu awazidishie, msiishie hapa tu, ni mengi ambayo yanahitajika huku kwetu, mpate kuyafanya ili mpate kubarikiwa zaidi. Kwenye mic alikuwa La Blonde Divine Mariana, upande wa kamera alikuwa Akanako. Kwa hiyo tukutane kwa wiki ijayo, bye bye.